Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuisahau nafsi yangu katika hilo. Tukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka na uvumilivu. Wanawazuoni wanatueleza kuna asabru ala imtithali ma amara Allah Ta'ala bihi, kuna uvumilivu katika kutekeleza yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unahitaji subra sana kutekeleza yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu. Mtu akikosa subra katika yale aliyoamrisha Mungu, ndiyo utaona anashindwa kuswali, anashindwa kufanya mambo mengi, anashindwa hata kufunga. Mambo mengi ya khairati hawezi kufanya kwa sababu tu amekosa ule uvumilivu katika utekelezaji wa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo unaweza ukapima katika mambo mengi tu ambayo yanayotukuta katika maisha yetu. Lakini vile vile kuna subra kwa maana ya uvumilivu katika kukoma kuacha yale ambayo ametukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ni mahala pazito pia, panahitaji subra ya hali ya juu, kwa sababu yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu kwa dunia yetu ya leo yamepambwa, ukiyaona yanapendeza au ukiyasikia yanafurahisha nafsi, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu kayakataza, lazima tuwe wavumilivu wa kuzidhibiti nafsi zetu kuachana na hayo. Kwa hiyo subra, uvumilivu upo katika kutekeleza ayatakayo Mwenyezi Mungu, na vile vile kunahitajika subra kuacha aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kuongezea na mtu kukutwa na matatizo mbalimbali katika maisha yake, anatakiwa awe na subra. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma alisema, akimwambia siku moja mtu mmoja alimwambia, in istata'ta an ta'mala lillahi birridha fil yaqini faf'al wa in lam tastati' fasbir fa inna fi sabri ala ma takrahu khairun kathira wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabri wal faraja ma'a al-karbi wal yusra ma'a al-yusr. Kwa maneno haya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, kama utaweza kufanya mambo yale ambayo anayoyataka Mwenyezi Mungu kwa wewe kutaka radhi na kuwa kwa yakini kabisa, alimwambia fanya, lakini akamwambia wa illam tastati fasbir, kama huwezi kuwa mvumilivu katika hayo. Na hapa tufundishwa jambo lolote lile ambalo Mungu kakutaka ufanye, fanya. Huwezi kuwa mvumilivu katika hilo, usije ukayaingia yasiyofaa kwa kutaka lazima utekeleze wakati huwezi. Umeambiwa uvumilie. Kwa mfano, hakuna safari nzuri ambayo watu wanapenda kama kwenda umra au kwenda kufanya hija.
Kila mtu anapenda. Kwa nini? Kwa sababu safari yake nzuri, unakwenda na ndege, utakula vizuri, utafanya ibada. Ule mji ni maarufu sana, umetajwa katika Qur'ani na una historia kubwa sana. Kila mtu angependa kwenda kutekeleza ibada hizo, kama sio umra, angependa kwenda kufanya hija. Lakini sheria inasema kama huwezi, acha. Hakuna haja kulazimisha vitu ambavyo baadaye vitakuletea shida. Maana yake utakosea, matokeo yake mtu atapata madhambi kwa kukosa subira. Na hapa ndiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa inna fi sabri ala ma takrahu khairun kathira. Kwa kweli kuvumilia katika jambo ambalo linakuchukiza, linakera, pana kheri nyingi sana. Kuvumilia imma mtu kafiwa au amesimamishwa kazi au amepotelewa na kitu chake muhimu sana, au kwa jambo lolote ambalo linamkera katika nafsi yake, kuvumilia katika hilo, Mtume anasema kuna kheri nyingi sana, kuna thawabu nyingi sana ambazo mtu anapata. Lakini Mtume akaendelea kuhusia kwa kusema, waalam, jua, elewa, anna nasra maa sabri, siku zote mafanikio, ushindi unapatikana katika uvumilivu. Yaani mtu asipokuwa mvumilivu katika mambo yake, katika harakati zake, katika utendaji wake wa ibada, katika kukatazika kwake na makatazo ya Mwenyezi Mungu, basi ahakikishe kwamba akiwa mvumilivu, basi ushindi ataupata na atafanikiwa. Na akasema wal faraja ma'al karb, na mafanikio vile vile yapo katika tabu tabu hivi, kunahitaji mtu kuwe na subira. Kama unataka kufikia malengo ya aina yoyote, kuna vigingi vingi ambavyo mtu anaweza akakutana navyo, asipokuwa na subra hawezi kuvuka akafika kwenye lengo. Ili awe mvumilivu, ndiyo mafanikio hayo yanaweza kupatikana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu atawalipa wavumilivu malipo yao watapewa pasina hisabu, kwa sababu ndani ya uvumilivu kama tulivyoeleza kwamba yawezekana uvumilivu wako kuna mambo umeyakosa ukasubiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uvumilivu wako kwamba lazima utekeleze yale aliyokuamrisha Mungu, kunataka uvumilivu ili kudumu. Wangapi leo wanaswali wiki, mwezi kaacha, anaswali siku tatu, wiki kaacha? Ni kukosa subra tu na uvumilivu. Mtu akiwa mvumilivu, maana yake ataweza kuyatekeleza hayo. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Ra'd aya 22, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza faida, mafanikio ambayo atayapata mtu mwenye kuvumilia katika ulimwengu huu tunaoishi. Allah anasema, walladhina sabaru ibtighaa wajhi rabbihim, na hakika wale ambao wamevumilia, wanafanya subra kwa kutafuta radhi za Mola wao. Si hivyo tu, wa aqamu salata, na vile vile wakadumisha swala, wakawa wanaswali.
Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wakawa wanatoa katika vile vitu ambavyo tumewapa. Mwenyezi Mungu anasema wanatoa kwa siri, lakini wakati mwingine wanatoa kwa dhahiri. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a, na wanafanya mambo mema baada ya kuwa wamekosea. Mwenyezi Mungu anasema ulaika lahum uqba dar, hao watapata mwisho uliokuwa mwema kabisa. Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, jannatu adnin yadkhulunaha, wataingia katika pepo watu hawa, si wao peke yao, waman salaha min abaihim, na wale waliofanya vizuri katika baba zao, wa azwajihim, na wake zao ama wanawake na waume zao, wa dhurriyatihim, na watoto zao, wote hawa wataingia peponi. Chanzo ni kwa sababu walikuwa na subra. Mwenyezi Mungu anasema wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, malaika watakuwa wanaingia katika milango yote ya pepo kuwafuata watu wa namna hii, wakiwaambia na kuwapongeza, salamun alaikum bima sabartum, amani iwe juu yenu kwa sababu ya ule uvumilivu mliokuwa mkiufanya duniani. Fa ni'ma uqba dar, neema iliyoje na ndiyo wema kwa watu hawa mwisho wao. Hii inatufundisha kwamba subra si kama tunavyochukulia sisi. Sisi Kiswahili mara nyingi subra tunachukulia ni kitu cha kawaida, lakini kiuhalisia subra ni mambo ambayo Mungu katutaka tuwe na sifa hiyo. Kila Muislamu awe na sifa ya subra. Pima hata katika familia. Unaonaje katika familia unayoiongoza nyumbani, kama hukuwa na subra, utakuwa wewe ni mtu wa kila siku wa kugombana na watoto, kugombana na mke, au mama anagombana na mume nini. Ukiangalia sana utakuta watu hapo wameshindwa kuvumiliana tu. Kwa hiyo subra mtu kuwa nayo ni jambo muhimu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuagiza hivyo pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu sabiru, enyi ambao mlioamini kuweni wavumilivu. Kisha akasema wasabiru, na kuweni wavumilivu mnapokutana na maadui zenu. Hii hapa ni aya ambayo imekusanya mfumo mzima wa maisha. Kuweni wavumilivu katika maisha ya kila siku, katika utendaji wa ibada na katika yale ambayo aliyotukataza tusifanye, lakini tukaambiwa wasabiru. Hapo wanaambiwa maswahaba hata wakienda vitani wakawe wavumilivu, wasipokuwa wavumilivu. Aya hii iwe ni nyenzo tutakayoitumia katika maisha yetu ya kila siku, na tukiweza kuwa wavumilivu tutakuwa na nafasi kubwa ya kuendesha mambo yetu kwa utulivu. Wakati mwingine pale unapoamua kuwa na subra, huja watu wakakutia maneno mpaka ukajiona, ah, kumbe mimi ni mjinga, mimi nimepumbazika, kutokana na maneno ya watu wasioelewa nini maana ya subra. Ukiwa mvumilivu, watu wengine wanakufasiri kuwa wewe ni mtu mjinga mjinga hivi, ni mtu usiochukua fursa katika mambo yako. Manake kumbe umeamua kuwa na subra kuepusha pengine pangetokea hatari kama ungeliendea jambo hili. Tujitahidi sana kufuata maelekezo haya, kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ametufundisha tuwe na subra katika utekelezaji na yale ambayo hatuyawezi. Mtume akatwambia kama hatuyawezi basi tuwe na uvumilivu kuyavumilia hayo mpaka hapo ambayo tutakapoyaweza kuyafanya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kutekeleza haya na atuwafikishe tuwe na subira katika kuyaendea mambo yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, khususan Abi Bakr as-Siddiq wa Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa dhi an-nurayn Uthman ibn Affan wa bab al-ulum wal-hikam sayyidina Ali bin Abi Talib wa baqiyati ashabi rasulillahi sallallahu alayhi.
Rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salat.